Karibuni Aroma of Zanzibar. Leo tunapika mapishi ya mkate wa sinia au also unajulikana mkate wa kumimina au mkate wa mchele. Ni mkate wa aina moja tu, lakini una majina mengi, I mean tofauti. Okay, hapa mimi na mchele ambao nimeuroweka usiku kucha, lakini unaweza kuroweka masaa 6 kama huwezi kufanya usiku kucha. Pia na nazi, hili tu la nazi la kopo, lakini unaweza kutumia nazi ya fresh au nazi ya unga. Pia na sukari, hamira, ute wa yai na hiliki iliyosagwa. Na nimetumia vipimo kutumia kikombe kama hichi na vijiko vya namna hii. Okay, kwa recipe hii. Okay. Sasa hivi hapa tutasaga mchele wetu. Hakikisha ushautoa maji, hamna maji yoyote ndani. Nasaga mchele, nitatia viungo vote, yani hamira na hiliki na ute wa yai na pia na sukari. Wengi hawapendi kutia sukari wakati huu, wanaona kama sukari itaua hamira. Sukari haiwezi kuua hamira, sukari inasaidia hamira kuzaa, yani hamira ni bakteria na inahitaji sukari kuzaa, kwa hivyo usiwe na shaka. Okay, hapa tunatia, mimi napenda kutia tui nusu tu kwanza, kwa sababu tui likiwa jingi na mchele kidogo unakuwa hausagi, unasaga lakini unachukua time kusaga, yani mpaka usagike vizuri. Kwa hivyo napenda kutia nusu nusu. Inategemea na blender lako mwenyewe. Mimi nishalijulia blender langu vipi natumika na prefer kama hivi manake. Lakini kama blender lako linasaga vizuri unaweza kuendelea moja kwa moja. Okay, na kila baada ya dakika 3 zima, hutaki kuunguza blender lako. Kwa hivyo zima pia utapata kutizama kama mchele wako umesagika vizuri, sababu blender ukilisaga kwa muda mrefu mota yako itakuja kuungua. Okay. Huu hapa bado tutaendelea kusaga tena. Kwa hivyo tutafunika, tutasaga tena kiasi dakika 3 hivi au 4, alafu tutastop tena. Okay. Sasa hivi tushasaga kiasi dakika 3, tunarudisha, tunafungua tena, tunakuteza kuangalia kama tayari, sio tayari, yani kiasi. Okay. Hapa kidogo machenga yamepungua, kwa hivyo mimi nitaongeza tui langu nisage zaidi. Yani nilimaliza lile tui nilokuwa nalo. Okay. Yataendelea kusaga pia kiasi dakika 3 4. Okay. Sasa hivi tui letu litakuwa tayari. I mean, mchanganyiko wetu tayari. Okay. Utajaribu kufanya usipate machenga as much as you can, lakini unapata machenga mawili, kiasi. Kwa blender langu mimi hivi ndo mwisho naweza kupata namna hivi, siwezi kupata zaidi uzuri zaidi ya hivi. Okay, tutatia kwenye bakuli alafu tutafunika tuache umuke. Na kuumuka nategemea na hewa ya nje na pia ndani ya nyumba kama ni baridi au joto, lakini mimi inakuwa inachukua kiasi saa moja tu, lakini unaweza maybe inaweza kuchukua zaidi, lakini hamna neno. Okay. Tafunika. Okay, sasa hivi mchanganyiko wetu tayari, unaona umekuwa mzito na juu umefanya kama mapovu, maana ushaumuka. Na oven nimeshaliwasha kwa moto wa 400 Fahrenheit. Okay. Na kupika mkate hiyo kwa watu wanapika aina mbili, yani ukitaka, wengine wanapenda kupika kwenye jiko la juu hapa nusu, halafu wakamalizia kwenye oven nusu. Okay. Lakini mimi napendelea kupikia hivi moja kwa moja, na chuma changu ni kimoto, lakini sio kimoto sana, yani ni warm tu, moto wa vuguvugu, sio ule moto mkali. Nimewashia kidogo tu ule upate moto, alafu nimelizima jiko. Kwa hivyo napaka samli, mimi natumia chuma cha non-stick kama unacho, kama huna unaweza kutumia chuma cha kawaida, lakini kidogo mkate unakuwa unaganda pembeni, lakini unaweza kutoka kisu, hauna tabu. Okay. Kwa hivyo unapaka mafuta, napaka samli, utaweka mafuta au siagi utakavyopenda. Okay. Kwa hivyo sasa hivi tushatia humu, mimi naanza na moto wa 400 kwa dakika 7. Nataka yani moto mkali kwanza unyanyue ule mkate wangu. Okay, alafu baadaye Ndio tutashusha moto, tutafanya 350 kwa dakika 30. Okay. Okay, sasa hivi tayari mkate mnaona mzuri, rangi ya golden brown. Mimi nautia samli kidogo hapa juu. Unaweza kutia samli au mafuta au siagi utakavyopenda mwenyewe. Alafu nitaufunika, alafu ule mvuke wote utakuwa unaingia, unakaa humu humu ndani ya mkate. Mkate unakuwa sio mkavu, yani unakuwa moist. Okay. Baada ya muda kidogo utakuja utafuta yale maji yale extra utayafuta, alafu utafunika tena mpaka mkate wako upoe. Okay, ushapoa unaona, na mkate wenyewe ulikuwa ushatoka pembeni, hauna tabu. Tutatia kwenye sahani. Okay. Okay, sasa hivi nakata na uko very delicate, kwa hivyo ukikata ukate vizuri polepole, usifanye haraka na usiukate ukiwa moto, always ufanye ukiwa baridi. Halafu kwa sababu utavurugika ukiukata moto. Okay, basi hamna zaidi, na kwa mapishi zaidi, na and I hope mmependa video na mmeenjoy, na kama mna maswali yoyote ulizeni, na kwa mapishi zaidi karibuni Aroma of Zanzibar. Na ngojeni nikuonyesheni kipande changu, micha yangu tayari hapo pembeni, na ngoja nimalize kukata nile mkate wangu na chai. Okay, unaona mkate wangu mzuri, mlaini, mwepesi. Asanteni sana.